Kukaribishe Love Life Academy. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema kama ukiyaona haya mambo sita usioe wala usiolewe. Ukiona haya mambo sita usioe wala usiolewe. Kuna wakati tunakimbilia ndoa, lakini kumbe muda bado au mazingira hayaruhusu au sisi wenyewe hatujawa tayari, ila kwa sababu tu ni mkumbo au ni kwa sababu tu tunahisi kama umri umefika, lakini kumbe vigezo vya ndoa bado. Sasa ukiona haya usiolewe wala usioe. Cha kwanza, unaoa au unaolewa kwa sababu aidha una tamaa ya mwili kwa sababu ya zinaa, au unahisi utapata furaha. Kuna wengi leo hawana furaha kwenye maisha yao, wanapitia maumivu kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanahisi ndoa pekee ndio itakayowapa furaha au ndoa pekee ndio itazuia zinaa. Lakini hizo ni sababu ambazo kihalisia zitakukosesha uwezekano wa kupata ile furaha unayoitaka. Kumbuka, unapokuwa mwenyewe, asilimia kubwa hauna msongo, hauna mawazo pinzani, lakini pia uko huru. Unapooa umeingiza kitu chenye mawazo pinzani kwenye maisha yako. Sasa hapo lazima uwe cautious. Kwa hiyo unapokuja kuoa au kuolewa, lazima ujue kwamba nimeongeza, yani tuseme nimeongeza majadiliano au nimeongeza nafasi ya mtu kunivuruga, kunichanganya, kuleta migogoro, lakini kunikosesha amani nisipojua kanuni sahihi za ndoa. Lakini cha pili, bado una scarcity mindset. Nikiwa na maana gani? Unahisi kupata ni ngumu, unahisi kupata furaha ni ngumu, unahisi bila huyu mimi siwezi. Kwamba nikiwa na maana gani? Kuna watu leo wapo kwenye uchumba au wapo kwenye mahusiano, na wakishamuona mtu wako tayari kupambana hata kama yule mtu anawatesa, wakitengeneza uadimu wa wao kuja kuweza kupata mtu mwingine sahihi. Wengi wanaangalia umri wao unapokimbia, kwa sababu wenda wengine walipoteza muda kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Kwa hiyo basi, kwa sababu hivyo, wanapompata mtu wanatengeneza ile scarcity mindset. Huyu siwezi nikamwacha, huyu tu nikimkosa huyu itakuwaje? Kwa hiyo uko tayari kuvumilia, uko tayari kusimama na kitu ambacho huenda hakina vigezo au hakina zile sifa, lakini kwa sababu umeshajiona hautoweza kupata au kupata sehemu nyingine. Hiyo ni tabia mbaya ambayo itakufanya uzidi kuwa mtumwa. Kwa ukiona bado hiyo unayo, basi hujafika muda wa kuoa wala kuolewa. Lakini kitu cha tatu, kama hujitambui, yani ikiwa na maana hujithamini, bado unalilia mpenzi, upo na mtu asiyeeleweka ila bado unamkomalia na haujali usafi, usafi wako wa mwili, usafi wako wa mavazi, lakini usafi wako pia wa mawazo. Ukiona bado hujithamini, kumbuka maandiko anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukiona nafsi yako huithamini, haujijali, haujithamini, bado wewe bado huwezi ukamthamini mwingine zaidi ya wewe unavyojithamini. Lakini kitu cha nne, kama humtangulizi Mungu kwenye maisha yako, jua haujawa tayari kuoa wala kuolewa. Ukiona wewe haumtangulizi Mungu, kumbuka hata Adam alipotaka kuoa Hawa, kwanza alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ndo tiketi pekee itakayoweza kukuongoza kwa mtu sahihi. Lakini unapokuwa nje ya uwepo wa Mungu, ina maana shetani ataleta mtu ambaye si sahihi, na ukitanguliza tamaa pia shetani atatumia hiyo fursa kukujaribu na kukuletea mtu asiye sahihi. Mwisho wa mwisho utajikuta unaangamia. Lakini kitu cha tano, kama hujitegemei bado, kupitia mawazo, kupitia maneno, kupitia fikra, kupitia uchumi. Hata kama we ni dada, hata kama we ni kaka, kama bado unawategemea wazazi wako au unategemea marafiki zako au unategemea ndugu zako ili uweze kuishi, au kwenye mawazo ili uchukue mawazo magumu na maamuzi magumu, bado wewe hujawa tayari, na maana hujakomaa kiakili na hujakomaa kimwili, lakini pia hujakomaa kimaisha. Lakini sita na mwisho, kama hauko tayari kuwa mme au kuwa mke. Nikiwa na maana gani? Unataka uingie kwenye ndoa lakini bado una tamaa ya zinaa nje na watu wengine. Unashangaa Mtu ambaye hujatulia, hujaweka mawazo ya kusema nitawasaidia watu wengine, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa kama mume au mke, lazima ujue utapata watoto, lazima ujue kuna watu wa kusaidia, jua kuna wakati migogoro itatokea, jua kuna wakati labda vita itatokea, lazima ujue kuna wakati uhitaji utatokea na kujitoa. Lazima pia ujue kwamba uko tayari kushare maisha na mtu mwingine, yaani unajiacha wewe, na maana unaungana na mtu, mko tayari kupatana na kuelewana ili muweze kusonga mbele, kwamba kuna vitu utaacha na kuna vingine yule ataacha. Sasa kama unakuta una tabia au una vitu ambavyo huwezi ukaviacha na kubadilika, bado wewe kuingia kwenye ndoa ni kazi. Kwa hiyo zingatia haya. Ukiona haya hauna, ndugu, muda wa kuolewa bado au muda wa kuoa bado. Lakini ukiona haya hayakusumbui tena, basi muda wako umefika. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda. God bless you. Thank you for watching.